Karibu sana kwenye Yanayojiri Mitaani TV. Hapa tunazungumzia maisha halisi, lishe bora na afya kwa njia rahisi kueleweka. Leo tutazungumzia mchanganyiko wa vyakula 7 ambavyo wataalamu wa afya wanatuonya kabisa tusivichanganye. Mtazamaji na msikilizaji wa Yanayojiri Mitaani TV, unaweza kushangaa kwa sababu baadhi ya hivi vyakula ni vya kawaida kabisa. Tunakula kila siku, lakini kumbe jinsi tunavyovichanganya ndiyo chanzo cha matatizo mengi ya tumbo, kuvimbiwa, gesi na hata uchovu wa mwili. Hebu tuanze safari hii ya maarifa. Je, unajua chakula si kitu cha kushibisha, ni dawa ya mwili wako, lakini dawa ikitumika vibaya inaweza kuwa sumu. Wataalamu wa lishe wanasema sio tu chakula chenyewe, bali ni mchanganyiko wake unaweza kukuimarisha au kukuharibu. Mtazamaji na msikilizaji wa Yanayojiri Mitaani TV, kwa mfano, mtu anakula wali na nyama, kisha dakika chache baadaye anakunywa juisi ya machungwa. Wengine wanapenda chai na maandazi mara moja, wengine samaki na maziwa. Sasa hebu tuchambue mchanganyiko huu mmoja baada ya mwingine na uelewe kwa nini unapaswa kuwa makini. Matunda baada ya kula chakula kikuu. Hii ni tabia ya wengi. Ukimaliza kula unaona kama hautomalizia vizuri hadi ule kipande cha embe au ndizi. Lakini wataalamu wanasema hii si sahihi. Matunda huchakatwa haraka tumboni, lakini chakula kikuu hasa kinachokuwa na wanga na protini huchukua muda. Matokeo yake matunda hukwama tumboni yakianza kuoza na kutoa gesi. Hapo ndipo unapoanza kuhisi kujaa tumboni na kutapika kidogo kwa asidi. Nikupatie suluhisho ya matunda baada ya chakula ni kuwa kula matunda dakika 30 hadi dakika 45 kabla ya kula chakula kikuu. Nyanya na wanga kama viazi, ugali au mkate. Watu wengi hupenda kula chakula chenye nyanya nyingi kama wali wa nyama, chipsi na ketchup na tomato sosi na viazi vinavyopikwa na mchuzi wa nyanya. Lakini tatizo ni kwamba asidi kwenye nyanya inaweza kuzuia mmeng'enyo wa wanga ama mmeng'enyo wa chakula cha wanga. Hii husababisha tumbo kuwa zito, gesi na kuchoka baada ya kula. Ndiyo maana msikilizaji na mtazamaji wa Yanayojiri Mitaani TV, mara nyingi baada ya chakula kama hicho unahisi unataka kulala. Hebu nikupatie njia bora ya kufanya. Njia bora, nyanya zitumie zaidi na protini kama nyanya au maharagwe, si na wanga. Vyakula vya wanga. Tumia sana nyanya kama protini, kama nyama au maharage. Maziwa na samaki. Mchanganyiko huu unaonekana kawaida, lakini kiuhalisia unaweza kusababisha mzio au kuchanganya protini tofauti ambazo zinamchosha mwili. Unafanya mwili kuchoka sana. Watu wengine hupata kichefuchefu au madoadoa mwilini zinazojulikana kama rashes baada ya muda. Wataalamu wa Ayurveda pia wanakataza sana mchanganyiko huu. Ikiwa unapenda samaki, mtazamaji na msikilizaji yanayojiri Mitaani TV, epuka kunywa maziwa au dizati ya maziwa mara baada yake. Chai na vyakula vyenye madini ya chuma kama mboga za majani, maini na dengu. Hii ni tabia ya Afrika Mashariki, karibu kila mtu anayo. Unakula mboga ya kisamvu au sukuma wiki, halafu dakika 2 tu chai iko mezani. Ndani ya chai kunapatikana madini yanayoitwa tanini. Tanini ni asidi ya kemikali ya mmea inayopatikana kwenye chai ama kahawa na baadhi ya matunda kama zabibu au matini. Ina ladha ya ukakasi, kile hisia ya kukauka mdomoni unavyoipata ukinywa chai kali au kahawa kali. Kwa lugha rahisi, tanini hufanya kazi kama kizuizi. Inashikamana na madini ya chuma iron yaliyopo kwenye chakula na kuzuia mwili kufyonza vizuri. Matokeo yake, hata kama unakula mboga nyingi za majani au maini yenye chuma, mwili wako hupata faida kamili. Ndiyo maana wataalamu wa lishe wanashauri usinywe chai mara moja baada ya kula chakula chenye mboga au nyama. Subiri angalau dakika 45 hadi saa moja kabla ya baada ya kula. Kabla baada ya kula. Kwa kifupi, tanini ni kizuizi kinachopunguza ufyonzaji wa madini ya chuma mwilini. Suluhisho la chai na vyakula vyenye madini ya chuma: subiria angalau dakika 45 hadi saa moja baada ya chakula ndipo unywe chai. Matunda ya asidi kama machungwa, nanasi au passion na maziwa. Matunda haya yana asidi nyingi ambayo hugandisha maziwa tumboni. Hii husababisha gesi, kuharisha au maumivu ya tumbo kwa watu wenye tumbo nyeti. Njia sahihi: tumia matunda haya pekee au baada ya masaa kadhaa tangu unywe maziwa. Nyama na jibini ama nyama na cheese. Vyakula hivi vyote vina protini nzito, vinahitaji muda mrefu kuchakatwa. Ukiweka vyote pamoja, mmeng'enyo unakuwa mgumu sana. Matokeo yake ni uchovu, tumbo kujaa na hata usingizi mzito. Je, suluhisho ni nini? Suluhisho lake, weka protini moja kuu kwenye mlo wako. Ukila nyama, acha jibini au mayai. Na vyakula vyenye sukari nyingi, soda ama dizati, ama kwa wengine ambao ni waraibu wa kunywa pombe, mchanganyiko huu ni hatari zaidi kwa ini na kongosho. Unywaji pombe unajulikana kwa Uharibifu wake haswa haswa katika heshima za dini zetu unakuwa ni haramu kutumia pombe. Sukari na pombe pamoja huongeza viwango cha insulin kwa kiasi, na baada ya muda mwili huanza kuhifadhi mafuta zaidi. Ndiyo maana watu wanaokunywa pombe wakiwa wanakula dizati tamu au soda hukonda uso, lakini tumbo linakuwa kubwa. Haya ni matatizo ama ni janga la kimataifa. Jiepushe na unywaji wa pombe, jiepushe na unywaji wa kunywa vinywaji vya sukari. Njia salama: kula kwanza chakula chenye protini na mamboga, kisha ikiwa lazima utumie vyakula vya sukari, fanya hivyo baada ya masaa moja. Lakini unywaji wa pombe ni kitu kimoja kinahatarisha sana afya ya kila mtu. Kwa hivyo tujiepushwe na unywaji wa pombe kabisa. Mtazamaji na msikilizaji yanayojiri Mitaani TV, wataalamu wanashauri kula vyakula kwa mpangilio sahihi. Kula matunda kabla ya chakula kikuu, tumia protini kwa kiasi na epuka kuchanganya vyakula vyenye asidi na maziwa. Mwili wako ni sehemu nzuri na unastahili kuheshimiwa kwa kuchagua chakula kinachojenga, si kinachokudhuru na kukuharibia mwili wako. Kumbuka, mabadiliko madogo huleta matokeo makubwa. Anza sasa. Sasa niulize swali. Je, wewe mtazamaji na msikilizaji yanayojiri Mitaani TV, kati ya mchanganyiko tuliozungumzia leo, ni upi ulikuwa hujui kabisa? Au ni upi unaotumia kila siku bila kufahamu? Tuandikie kwenye comment section hapa chini. Pengine maoni yako yatawasaidia wengine kubadilisha tabia zao za kula. Mtazamaji na msikilizaji yanayojiri Mitaani TV, asante sana kwa kutazama na kusikiliza. Usisahau kulike, kusubscribe na kushiriki video hii na familia yako na marafiki zako. Afya bora huzaa na maarifa sahihi na tiba bora. Afya bora huanza na maarifa sahihi na tabia bora. Kwenye video ijayo tutazungumzia vyakula vinavyosaidia kuondoa sumu mwilini na kuongeza nguvu za kinga. Usikose. Mpaka wakati mwingine, mimi nakutakia afya njema na maisha yenye nguvu kila siku. Hii ni yanayojiri Mitaani TV.